Saa 9:12 Mungu alianza kuniambia. Nikaona bendera ya Tanzania, bendera ya Tanzania inapepea. Lakini ghafla nikaona bendera inapepea nusu mlingoti na watu wanalia. Nasema nikaona bendera ya Tanzania inapepea nusu mlingoti na watu wameinamisha vichwa wanalia. Mwaka huu lazima tuombe.
Mwezi wa 3 kuelekea mwezi wa 4 na mwezi wa 4 pia. We still need more prayers. Ukitaka ujue niliongea nini, rudi kwenye ujumbe wangu wa Christmas. But listen to me, pray kwa ajili ya hasa mwezi wa 3 kwenda wa 4 na wa 4. Tukivuka hapo, Mungu atakuwa ameanza kutunyoshea njia iliyo salama. Inua mikono miwili juu, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu ya praying, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Tukiombea nchi, tukimwombea rais na viongozi wote, tukiombea wananchi wote. Pray, pray now, pray now. Sio hivyo. Msio mnanilazimisha kutoa unabii ambao mtakuwa, mimi sipendi haya mambo. Don't force me kusema kitu ambacho leo nimeamua kukificha. But I want you to pray.
Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi.
Kienda huko mbinguni siku moja Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakwambia pengo lake halitazibika.